JKT Tanzania ni timu nzuri, ni timu ya jeshi, ni timu ambayo ikiamua kukaza inakaza, ni timu ambayo unapocheza nayo hutakiwi kuichukulia poa. We Young Africans Sports Club tunakwenda kesho kuingia kwenye mapambano ya kutafuta pointi tatu ambazo zitaakisi kusogea kwenye nafasi sahihi ambayo Young Africans inapaswa kuwa. Lakini vile vile viingilio kwa mchezo wa kesho itakuwa wenyewe wanasema jukwaa kuu lile pale ni shilingi 10,000 na kulikobakia mzunguko ni shilingi 5,000 kwa mechi ya kesho. Kwa hiyo mashabiki, wanachama wa Young Africans, wapenda soka, Yanga kesho inacheza, mtetezi wenu kesho anacheza, timu yenu ya wananchi kesho inacheza. Tujumuike kwa pamoja saa 10 kamili alasiri, uwanja wa Uhuru tunauita shamba la bibi, ili kuweza kuweka kile ambacho tunakitamani kukiona. Na uzuri wa Boniface Mkwasa Master anasema kesho atacheza zaidi attacking football, hata linda atakuwa anashambulia zaidi. Kwa hiyo njoni muone soka zuri kama ambalo lilionekana kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Coastal Union nadhani siku 4-5 zilizopita. Kwa hiyo wote tunawapa fursa hiyo ya kuwakaribisha, kuambia kwamba timu yenu sasa iko sawa kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo sina kingine zaidi ya kuwachagiza na ninyi wanahabari, mwende mkawape salamu kwamba Yanga sasa inarudi kwenye nafasi yake na ipo kwenye kupambana zaidi, mengine tuwache wao, na kama kuna lolote ambalo litatokea uwanjani tutaendelea kuhabarishana. Kwa hiyo tunaombeni ushirikiano wenu mashabiki na ninyi wanahabari tuweze kufanikisha jambo hili. Zoezi la tokomeza jezi janja janja na jezi feki sio kitu kwamba ambacho kimekoma na si kitu ambacho cha kuchukulia mzaha mzaha, ni kitu endelevu, na zoezi lile likisimamiwa, likiratibiwa pamoja na kuchagizwa na GSM Tanzania ambao ndo official kit supplier wetu, ambao wenye mamlaka na haki za kuingiza, kuuza na kusambaza bidhaa zote ikiwemo jezi za Young Africans. Kwa hiyo wanaendelea na msako kimya kimya, na pale ambapo tutakuwa tumeshakamata sasa ama kushika kile ambacho tulikuwa tunakitamani kikamatwe, kwa sababu moja kati ya taarifa ambayo ipo, kuna container liliingizwa ambalo lina jezi janja janja. Kwa hiyo wanalifuatilia kwa kina kuanzia source, kampuni ambayo imeingiza, nani muhusika, taratibu, ili itakapotimia sasa tukienda kuvamia ama tukienda eneo la tukio tunapata kitu sahihi. Na hiki kinasababisha Young Africans kuwa nyonge sana. Moja kati ya sehemu ambayo pato la timu linaweza likawa sawa kabisa na timu ikaweza ikajiendesha, mojawapo pato lake ni kuhusiana na mavazi ya timu, hususan jezi na other merchandise. Kwa hiyo zoezi ni endelevu. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa 10%, kwa hiyo 90% bado tupo kwenye njia, lakini wajue kabisa kwenye mechi jezi ya Yanga haitandikwi chini, haitundikwi kwenye mti, haiuzwi kiholela. Kuanzia sasa hilo watu wajue, tutakamata, tutashika kwa kushirikiana na vyombo vya usalama na choma mamlaka husika ili kuhakikisha kwamba Young Africans inapata mapato stahiki kwa muda muafaka. Kwa hiyo na ninyi pia kama waandishi wa habari mtakapokuwa mnaona, share information na sisi, tutashare information na vyombo vya usalama, tutashare information na GSM ili kuweza kufanikisha zoezi hilo. Lakini tunaombeni sana, hili jambo ni jambo pana sana, na kila ambapo Young Africans itakuwa ikienda kucheza, basi zoezi litakuwa likifanyika kwa siri na dhahir. Mwisho huwa yanafanywa mwisho na huwezi kuleta majumuisho wakati zoezi linaanza, lakini kwa jezi 1000 Yanga imepoteza kama milioni 10 hivi na ushee. Kwa hiyo twende kuona namna ambavyo itakapofika mwisho wa safari tutajua kwamba hili zoezi limefanikiwa na au zoezi limefeli. Na siku zote mazoezi kama haya huwa yanabidi yafanikiwe kwa maslahi ya timu na maslahi ya taifa, kwa sababu mtu anapoingiza jezi feki ina maana nchi inakosa.
Mapato, timu inakosa mapato. Yule ambaye katoa udhamini na kapata ile ridhaa ya kuongoza club kwa kuuza hizo jezi anakosa pia mapato. Kwa hiyo ni three way traffic kote huko kunakuwa kunakosekana. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo sisi tunaweza kufanikisha kwa kushirikiana na GSM as we Young Africans. Mtiririko sahihi wataonyeshwa na watapewa na wataambiwa kuanzia sasa brand ya Yanga hadhi yake ni hivi. Kwa mujibu wa kikao ambacho tulifanya na GSM, walisema wanataka kutengeneza kwenye mechi kuwe na banda maalum ambalo merchandise zote za Yanga zitakuwa zikipatikana. Kwa hiyo ni mchakato bado haujakaa sawa, na utakapokaa sawa tutakuja kuusema na ule mfumo na mtiririko halisi ili kuweza kuona kwamba je, imeuzwa ngapi, ili hata evaluation iweze kufanyika. Ukiwakusanya wale wote wa rejareja sehemu moja, una uwezo wa kuwauliza leo mmeuza ngapi, tumefanya ngapi, ngapi zimekuwa hivi, ngapi ziko reject, ngapi hiyo ipo, si imeelewa vizuri eh? Kwa hiyo lazima tujue kabisa kwa namna moja ama nyingine, hivyo ni vitu vya kuviendea taratibu taratibu, vinahitaji ni process, sio event, ni process.
Swali lako ni zuri sana tena la muhimu, lakini naomba baada ya kesho uniulize kwa sababu nadhani leo jioni kamati inakaa, kamati ya ufundi kwa ajili ya kudiscuss pamoja na mambo mengine hilo swala la kuanza kusambaza hicho kifusi, kujenga na mambo mengine. Kwa hiyo watakapokuwa wamekamilisha taarifa tutaitoa kwa umma na itakuwa ya wazi kabisa.
Na ni hamu yetu kifusi kisambazwe, hata kama zile sehemu nyingine hawajatoka. Hapa palipokuwa pitch ikitumika zamani, ni matarajio ya Young Africans kuweza kutumika pale, tupakae kwa sawa, pakatengenezwa vizuri, tukaanza kucheza, at least mazoezi yakawa yanafanyika hapa, kupunguza other cost za kukodi kiwanja.
Milioni 10 iko mezani tena kwenye mechi ya kesho.
Obvious. That's 100% possible. Na kama kwa mujibu wa Engineer Hersi kutoka GSM ambaye alinipigia asubuhi, lakini nilikuwa niko kwenye mkutano mwingine. Nadhani inaweza ikaongezeka pia vile vile, nadhani, lakini 10 million is given, 10 million is given, na inshallah Mungu akitujalia kesho Young Africans Sports Club tukishinda, mzigo nitaukabidhi mwenyewe mwenyewe. Kwa nini? Afisa mhamasishaji, moja katika hamasa ni kutoa fedha taslimu, ile kuonyesha kabisa kwamba unaleta ule msisimko, ni ile fedha taslimu. Na hii si kwa GSM peke yake, tushaanza kupeleka proposal hata kwa wengine wadhamini wetu, hata na wadhamini wadogo wadogo ambao kama wataweza kudhamini vile vitu vidogo vidogo vile kwa ajili ya kuipa motisha timu na kuinua uchumi wa timu, pia tunawakaribisha. Kwa hiyo hilo liko wazi, kesho 10 million iko baoni, na vile vile nyongeza inawezekana.
Subscribe MCL Digital.